It's a beautiful Sunday, lakini kwa upande wa Harmonize tunaweza tukasema maybe sometimes it's a beautiful Sunday, lakini inaweza ikawa is not a beautiful Sunday kwa sababu Sarah Michelotti, nataka nikusogezee kwanza clip ya video uweze kujionea kitu ambacho ameweza kumjibu Harmonize, na amemwonyesha kwamba it's okay, it's fine, kwamba si aliamua yaishe, sasa yeye ameamua ku move on, ame move on Sarah Michelotti. Hiyo hapo clip ya video nakupa fursa ya kuiangalia, alafu nitaendelea kukueleza machache ambayo huyafahamu. By the way, umepata fursa ya kuangalia video clip hiyo, Sarah akiwa anajivinjari na mpenzi wake mpya sasa hivi. Ex ni Harmonize, kamsahau kabisa mume wake wa ndoa, ameamua ku move on. Lakini usichokijua ni kwamba katika mwili wa Sarah bado tattoo ya Harmonize ipo, na katika mwili wa Harmonize bado tattoo ya Sarah ipo. E bana, sisi tunaamini kwamba tattoo ni moja pia kati ya kitu ambacho mtu anakuwa amekiridhia kukifanya kwenye mwili wake. Achana na haya mapenzi ya kibongobongo, hapana. Ukiona wadada kama Sarah Michelotti wenye ngozi hiyo hapo na uasili huo wa kizungu ameamua kabisa kuchora tattoo ya mwanaume tena wa Kiafrika, amini kwamba she got something on him, anampenda balaa. Huwa always Sarah aliumia sana kwa kile ambacho kilikuwa kinatokea, na alishagundua kwamba Harmonize anamcheat na Kajala, lakini majibu ya Harmonize yakawa yanamridhisha. At the end of the day, Harmonize alivyokuja kuchafukwa akaamua kusema ukweli kwamba anampenda Kajala. Sasa Sarah akaona ya kazi gani, so akaamua ku move on. Kweli ame move on, tumeona clip ya video na mimi nimekusogezea, sija mchoyo kivile. Nimekusogezea uone namna ambavyo Sarah Michelotti ameamua ku move on. Tena ame move on kabisa, yani hajafanya mchezo. Ameamua kuendelea na maisha yake mengine, ameamua kuonyesha kwamba penzi linaweza likataradadi tena sana mpaka akasahau maumivu, akaamua kuendelea na maisha ambayo yanamfaa yeye hapo, na amechagua sehemu sahihi kweli, maana tumeona kwamba ameamua amchague mwenzake, mzungu mwenzake, it's fine, kutoka Italy huko. Na huyu kaka tulishawahi kuona sana akipost picha naye, na kwenye page huyu kaka basi utakuta kule pia amepost baadhi ya picha za Sarah Michelotti. So ame move on bwana Sarah, sisi hatuna namna, tuna accept kila kitu ambacho kimeweza ku happen, na hilo ni jibu ambalo ameweza kumpatia Harmonize baada ya kumwachia vitu vyote vile na kutokuendelea kudai talaka kutoka kwa Harmonize. Tulisikia zile tetesi za talaka ya Sarah kutoka kwa Harmonize, watu wakawa wanasema itakuwa amempa talaka, lakini ukweli uliopo na story nzima kuhusiana na talaka ya Sarah kutoka kwa Harmonize ni kwamba Harmonize hajampa Sarah talaka mpaka hivyo ambavyo nakusogezea hii story bado, yani ni kitu ambacho hajakifanya Harmonize, so anything can happen at any time. Na bado Sarah Michelotti alisema kwamba atashughulikia mambo yote ambayo yalikuwa yanatakiwa kuyashughulikia kipindi ambacho ameweza kuachana na Harmonize, kama kuchukua baadhi ya mali zake, kugawana half by half, kwa sababu ni watu ambao walikuwa kwenye ndoa, so kile ambacho walikipata basi iwe Harmonize alikipata mwenyewe, iwe alikipata na Sarah, lakini watagawana 50 by 50. Ni kwamba mpaka ninavyokusogezea story bado Sarah hajafanya hayo yote, so Harmonize ana move on tu, lakini siku huyu bidada akiamua kichafukwa tutaona maajabu, kwa sababu watu watagawana mali, hiyo itakuwa sio ya kitoto. Anyway, nimekusogezea hiyo story, nimekupa update katika Malavi Davi. E bana, nimeamua nikujuze hicho ambacho ukifahamu ili ujue kabisa kwamba Sarah Michelotti amempiga pigo Harmonize tena la nguvu, amemwonyesha kwamba ame move on. Bye bye.